Naam, karibu tena zaidi kwenye himizo letu kwa kiduchu tu hii leo. Mie hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Ikiwa basi kama vile ninavyokumbusha kila mara, ni mwezi ambao tumeutenga tu kwa ajili ya kumwambia Bwana asante kwa yote ambaye ameyatenda kwetu. Tumshukuru Mungu na zaidi pia tukushukuru wewe ambaye basi unazidi kwa pamoja nasi. Na hivyo basi tunapomwambia tu Bwana asante, niruhusu asubuhi ya leo tupate kuangazia katika kitabu cha Wakolosai sura ya 3 mstari wake wa 15. Colossians chapter 3 verse 15. Huyu hapa ni VMM kipenda Victor Mandala kwenye himizo hii leo. Naam, Wakolosai 3:15 kwa kifupi tu pale Biblia inasema kwamba na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitiwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani. And let the peace of God rule in your hearts, to the which also you are called in one body, and be ye thankful. Muwe wa shukrani. Naam, unapoangalia pale mpendwa msikilizaji, nikiwa na tafakari tu kwamba mbona wengi wetu utapata kwamba tutafika mahali twakosa kuwa na shukrani. Mbona tutafika mahali jambo limekutendekea lakini moyoni mwako hakuna shukrani. Ushaifika mahali mtu unaona mtu huyo kabisa ame struggle, ameng'ang'ana kukupa kitu fulani, lakini yani amekupa whatever favors amekupa, lakini kwako wewe kwa sababu una feel it's not enough, kwa njia moja unakosa kushukuru. Na hata kama ni enough, kuna wengine ambao hata shukuru. Kwa nini? Ni kwa sababu mpendwa msikilizaji, kutokuwa thankful, kutokuwa na shukrani, be it kwa Mungu ama kwa wanadamu wenzetu, mara nyingi hutokana na kitu kimoja. Mara nyingi, of course kuna vitu vingi, lakini ruhusu tu leo nigusie kimoja. Kutokuwa thankful ama kutoshukuru inatokana na number one, jambo la kwanza la uzito zaidi pale ni kwamba ni kwa sababu ya kukosa amani ya Bwana mioyoni mwetu. Peace. When you are peaceful, kama hauna amani ndani mwako, na siongei tu kuhusu amani yoyote, maana Biblia inasema kwamba jinsi vile Mungu atupavyo amani sio vile ambavyo tunajipa amani wenyewe, si vile ambavyo huwa tunafanya vitu. Kwa hivyo ni tofauti. Kwa hivyo napoangalia pale, mpendwa msikilizaji, ni kwamba wakati umekosa amani ndani mwako, hata wakati mwingine unapoenda kulala, umeenda tu kitandani, uko kitanda kizuri tu, uko kitanda whatever by whatever, iko na mattress nzuri, blanketi ni duvet, uko sawa, umeweka sheets pale, kajoto kako ndani, lakini kuna uwezekano ukakosa kulala kama hauna amani. Yaani unalala pale usingizi hauji, umekaa tu uko kwa kitanda ni kupass tu time. Kisa na maana ni kukosa amani. Naam, amani ikikosekana, kuna ndoa ambazo zinavunjika kwa sababu ya amani imekosekana kwa hiyo ndoa. Mme anakaa pale lakini akiangalia na vizia vizia anaona huyu mke wangu ni kama anaweza niua. Unajua kuna kisa kimoja nilisikia mmoja amesave pesa mpaka ako na savings na nini, amezisave. Lakini hataki kuambia mke wake. Kisa na maana anasema nikiambia mke wangu vile ninavyomuona anaweza niua, ndiye abaki na hizo savings, abaki na hizo ni nini nimesave, hizo ma insurance zenye nimeweka kwa ajili ya watoto na yeye. Kwa hivyo yani anaogopa. Kwa hivyo hana amani kwa ndoa yake. Lakini naam, unapofika tu mahali umekosa amani ya Mungu, siongee kuhusu amani ya ndoa, siongee kuhusu amani ya pesa. Kuna watu akiwa na pesa, ametulia, ana amani kweli kweli, hata njaa hasikii. Lakini pesa zikikosekana anakosa amani, ana peace, ametulia, yani ako tu restless. Kisa na maana mfuko haina kakitu. Naam, wacha tusiende kule. Kuna aina nyingi za kukosa amani hapa duniani, lakini ukikosa amani ya Mungu, maana Mungu apeanavyo amani. Unajua unaweza ona mtu unaangalia mpaka unatamani maisha yake, lakini ukijua labda ana unadhani yeye ndio tajiri wa wote, amevaa vizuri, nguo ni ile moja, anang'ana na piga pasi, ako sawa. Na ukimwona anakaa ako na amani. Sasa ukimuuliza ako ana kakitu, ana, lakini ako na amani ya Mungu. Amani ya Mungu ni zaidi ya amani ya pesa. Amani ya Mungu ni zaidi ya amani ya ndoa. Yani inashinda hizo zote. Kwa hivyo ukipata amani ya Mungu, mpendwa msikilizaji, hata kwa appreciate watu wanaokutendea mema haina tatizo. Ukiona mtu hivi unamwambia, akikutendea unamwambia, oh, it was not necessary. Anakwambia no, it's okay. Unamwambia asante. You see, utakuwa mtu ambaye uko thankful kwa sababu una amani ya Mungu. Lakini ukikosa amani ya Mungu, Kutoa shukurani ni vigumu, maana kila kitu kifanyika unaona huyu mtu anakusaidia tu kiroho safi, lakini unaanza kufikiria huyu ananisaidia tu kwa sababu anaona niko na shida nyingi. Yaani hiyo mtu amekusaidia kiroho safi, unaanza kuona ati anakusaidia juu uko na shida nyingi. Anaona wewe ndio maskini, wewe ndio hujiwezi, yaani wewe ndio si mwanaume kamili wewe, na mtu amekusaidia. You see, kwa sababu hauna amani moyoni. You see negatives, negatives in everything. Mungu atusaidie. God, may your peace that surpasses every other peace, every other understanding, God, may it be our portion this day. Tupate amani ya Bwana. Naongea na watu ambao wengi, kuna watu kadha wa kadha ambao hawana amani ya masuala ya uongozi wa taifa letu. Hawana amani baada ya yule ambaye walipigia kura kuanzia kwa urais mpaka kwa MCA kwamba alipoteza. Na uzuri ni kwamba naamini hakuna mtu ambaye wote wenye walipigia kura kuanzia kwa MCA mpaka kwa president wote walishindwa. Naamini hakuna. At least kama huko ameshindwa, huku kuna mwenye ameshinda. Lakini ombi langu kwamba amani ya Bwana iwe nawe. Tunapokuwa na shukurani tu, yani tukue tuna amani, Mungu akapate kutenda wema. Unajua wakati mwingi tunakosa amani kwa sababu tunakosa kushukuru kwa sababu hatuna amani ndani mwetu. Si Mungu atupe tu amani kwa jina la Yesu. Amen. Mungu akutende wema. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati unapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.